Uchambuzi kuelekea kesho siku ya tarehe 23 Septemba, maandamano yaliyoratibiwa na Chadema kuhusiana na kushinikiza watu ambao wanahisi wamekamatwa na jeshi la polisi waachiwe, lakini pia kupinga masuala ya utekaji na mauaji. Nimeisikiliza hotuba ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe ambapo leo amezungumza ikiwa ni hotuba ya mwisho kabisa kwa ajili ya kuelekea kwenye maandamano. Naweza kusema kwamba kupitia hotuba hiyo kuna vitu ambavyo vinaonyesha utofauti na maandalizi ya maandamano haya. Kwanza haikuzoeleka kwamba hotuba kama hii isiwe kwa njia ya video. Ametumia space kwa maana ya mtandao wa Twitter na X, ndo alitumia sauti huko kuzungumza kupitia group la Chadema in Blood na Chadema Media na Digital, wote walirusha sauti hiyo akionyesha kwamba anasoma hotuba kuelekea siku hiyo ya maandamano. Kuna vitu ambavyo ukivisikiliza kwenye ile hotuba unaona kabisa picha mbili. Ya kwanza, Mbowe anaenda katika maandamano huku akionyesha kwamba yeye kama kiongozi wa chama hawakutarajia maandamano hayo yafanyike kwa sababu ya yale mazingira au conditions au masharti ambayo waliyatoa kabla. Waliamini kwamba kabla ya tarehe 21 yangeweza kutekelezwa, kama ambavyo anaeleza kwamba tulitoa masharti kwa serikali ndani au hadi siku ya tarehe 21 Septemba, basi Soka na wenzake akiwemo ni moja kati ya masharti na wale waliokamatwa kuachiliwa, lakini haijakuwa hivyo na hawajaona chochote. Kwa hiyo tunaingia kwenye maandamano tarehe 23 Septemba kwa ajili ya kuhuzunika, yeye anasema kutokana na vitendo hivyo ambavyo wamekwisha kuviripoti mara kadhaa. Lakini pia anaonyesha kwamba kuelekea hiyo tarehe 23 ambayo ni kesho Septemba, tayari watu kisaikolojia watakaoandamana wajue kabisa watakutana na polisi, watakutana na mbwa, watakutana na magari ya polisi wenye silaha, ili watakapokutana nayo labda wasiogope, waone kwamba hii hali tuliambiwa kwamba tutakutana nayo. Lakini pia anatahadharisha kwamba huenda yeye akakamatwa au akauawa au akazuiwa kuendeleza hizo vuguvugu zake za maandamano, lakini yeye au viongozi wengine wakiwa hawawezi kufanya hivyo, waandamanaji waendelee kufanya hivyo. Anaamini kwamba kupitia maandamano hayo huenda yeye asipate nafasi ya kushiriki, kwa maana atakamatwa mapema au atazuiliwa mapema kushiriki, lakini anatoa hiyo nafasi kwa watakaobaki kuendelea kuandamana. Ni kama ametabiri kile ambacho kitaenda kutokea kwake na kwa viongozi wengine. Lakini pia amewaeleza kwamba wabebe maji waandamanaji, kwa sababu anaamini silaha kubwa ya jeshi la polisi ama askari katika kuwatawanya waandamanaji duniani kote wanaoandamana kwa amani huwa sio silaha za moto, huwa ni mabomu ya machozi na maji ya kuwashawasha ambayo maji hayo kuyadhibiti yanapoathiri macho, kwa sababu yanakuwa yanawasha, ukinawa inakuwa afadhali na anaweza kukupa nafasi ya kuendelea kuona na kuendelea kuandamana. Kwa hiyo silaha kubwa aliyo washauri waandamanaji wabebe ni ya maji, huku akiona kwamba ni jambo la kujiandaa nalo, kwa sababu huwezi ukawaambia watu wanaandamana kwa amani wabebe mapanga wala mashoka. Kingine ambacho nimekiona kwenye hotuba yake Bwana Mbowe, anaamini kesho maandamano yapo, pamoja na zuio la jeshi la polisi ambalo yeye anasema kwamba haliko kikatiba. Katiba inachokitaka ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo wao kutuma tu barua, alafu polisi wa barua yenyewe tena sio ya kuomba, ni ya kutaarifu tu jeshi la polisi kwamba watakuwa na maandamano, na jukumu la polisi wao baada ya kuipata barua hiyo ni kuweka ulinzi dhidi ya waandamanaji. Kwa hiyo anakiri kwamba polisi hawajakubali maandamano yao, na kutokubali kwao wao kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanaona kwamba hawavunji katiba wala sheria yoyote kuandamana kwa siku ya kesho. Hivyo kama wataandamana na jeshi la polisi litawadhibiti na kuwazuia, Ambacho wanaweza kufanya tu labda ni kuwakamata na kwenda kuwafungulia mashtaka ambayo huenda yasije kuthibitika kama ni kweli hicho wanachokiongea kwamba wanaandamana kwa mujibu wa sheria. Sasa mimi nitoe tahadhari tu kwa wale ambao wanataka kuandamana kwa siku ya kesho Septemba 23. Cha kwanza wajiandae na vitu viwili. Cha kwanza ni kukabiliana na jeshi la polisi kwa maana ya askari ambao hawatakuwa tayari kuwaona wakiandamana, na hawatakuwa tayari kuandamana kwa sababu moja tu, walishatangaza kwamba maandamano hayo ni haramu. Hivyo wakiruhusu yakafanyika, hakuna wakati mwingine wowote ambao polisi wanaweza wakazuia maandamano kwa kusema ni haramu yakafanikiwa. Kwa hiyo hawatutaka ianzie hapo. Lakini cha pili, kutokana na kauli za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo alieleza kwamba maandamano haya yametokana na kikao ambacho kilifanyika Arusha. Kwa hiyo polisi wanapata nguvu zaidi ya kudhibiti ilicho kikao kilichofanyika Arusha ambacho kilielezwa kwamba kina nia ovu kisifanikiwe, kama ambavyo alieleza rais kwamba kuleta machafuko kwa kuwatumia vijana. Kwa hiyo hiyo ndio sura ya kwanza kwa waandamanaji. Lakini sura ya pili kwa waandamanaji, kama ambavyo Mbowe amesisitiza, ni maandamano ya amani. Wajidhatiti kuonyesha amani hiyo. Kama una mazoea ya kutembea na fimbo unapoenda kuandamana usibebe fimbo. Kama una kawaida ya kutembea na kisu usibebe kisu. Andamana katika hali ambayo hata ukikamatwa utasema kwamba hakuna ushahidi wowote unaothibitisha kwamba kuandamana kwangu kulikuwa kunahatarisha usalama wa mtu mwingine au amani. Huo ndio ushauri wangu. Lakini pia mchukue tahadhari ya kutokuwa bugudhi wale ambao hawatahitaji kuandamana. Na kingine, mtakapowaona polisi kwa namna moja ama nyingine, kuna vitu viwili vya kuchagua: kuonyesha uamani huo, hasa ukiwa na wenzako. Yani ukiandamana usikae pembezoni na wenzako, usiwe mbele sana, usiwe nyuma sana, usiwe pembeni sana, kwa sababu katika kundi la watumia polisi watahitaji kuwakamata watu watano, watu 10 au watu 20 kama sample ya kuwaonyesha wengine wanachokifanya sio sahihi na kuwatawanya. Hilo na wasihi waandamanaji, kama wewe hauko tayari kukamatwa na jeshi la polisi, kuwa katikati, lakini pia huwa unaangalia uelekeo sana wa polisi. Wanaposema tawanyikeni, uwe wa kwanza kutawanyika, kwa sababu tayari umeshatimiza adhima ya kuandamana. Yani kuandamana mwisho wa siku sio hadi ufike mwisho wa kituo. Ule mkusanyiko wako, umetembea hatua 5, umeonekana, umetimiza adhima kwamba umeomboleza kama Chadema wanavyosema. Kwa ukisikia amri ya kusema tawanyikeni, ondokeni, unaweza ukaondoka kwa sababu tayari umetimiza adhima hiyo, kuliko kutumia nguvu kuvutana na polisi na vitu kama hivyo, ambayo wakati mwingine inaweza kukuletea madhara wewe zaidi kuliko polisi wenyewe. Kitu kingine kwa wanaoandamana, kuna kitu kingine ambacho ningependa niwashauri. Kaeni nyuma ya viongozi ambao wanahamasisha maandamano hayo, kwa maana ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mkikaa nyuma ya viongozi, kuna maelekezo ambao wao wanaweza wakayatoa ambayo yatakusaidia zaidi kuyasikia. Wakisema tawanyikeni, mnatawanyika. Wakisema twende kushoto, mnaenda kushoto. Kuliko kukaa mbali, unaweza kukuta viongozi wanasema jamani, kila mmoja aondoke, alafu wewe unaendelea kwenda ukiamini kwamba maandamano yanaendelea, kumbe yamefika mwisho. Lakini kingine, lazima ufahamu njia za maandamano, mnapita wapi, mnaishia wapi, kwa sababu unaweza ukapita njia ambayo haijapangwa na viongozi kwenye maandamano ukaonekana ni mtu ambaye unasababisha vurugu ama ukaleta bugudha kwa watumiaji wa njia zingine. Lakini pia ikawa rahisi kama kuna kamata kamata ukakamatwa na vitu kama hivyo. Lakini pia la mwisho kwa waandamanaji, epuka sana kuvaa sare za maneno yanayoashiria harakati, yanayoashiria uchochezi wowote, kwa sababu ni maandamano ya amani. Sasa ukivaa labda shati imeandikwa Samia must go, usitegemee kama jeshi la polisi likutana na wewe, hata kama unaandamana kwa amani litakuacha hivyo hivyo. Lakini pia kuna nyakati zinaweza zikatokea mkafukuzwa, mkawa mnatafutwa, umeingia hapo, umekimbilia kule. Angalia nguo ambayo ukiivaa Hata ikitokea umekimbia ukajichanganya kwenye kundi la watu ambao hawaandamani, basi na wewe utaonekana ulikuwa hauandamani. Ama utakapoivaa hiyo nguo uwe umechagua kwamba nitakapokabiliana na polisi niko tayari kukamatwa au kutokukamatwa, lakini wafahamu kwamba nilikuwepo katika harakati hii 1, 2, 3. Hapo nimemaliza kwa waandamanaji. Na wale ambao hawako tayari kuandamana, kuna vitu ambavyo wanatakiwa wavizingatie hasa kwa Dar es Salaam. Cha kwanza, kutokukaa katika njia ambazo watu wengine wanaandamana. Kama una duka sehemu ambazo waandamanaji wanapita, hebu funga kwanza hadi wapite, kwa sababu hawasimami sehemu moja, wanapita. Wakishapita wewe endelea na shughuli zako. Ni sasa na msiba, watu wanaenda kwenye mazishi au wanasema wanaomboleza, alafu wewe wakuone uko baa, wakuone una... Kuna wakati mwingine sio wote wanao andamana wapo kiamani. Kuna vibaka, kuna wahuni, wanaweza wakawa sehemu za maandamano hayo, wakakudhuru, wakaingia kwenye biashara yako, wakachukua vitu kama ambavyo tuliona Kenya ilitokea. Kwa hiyo subiria kwanza maandamano hayo yapite, kwa sababu ni maandamano ya kupita na hayatorudi, kwa sababu yameelekeza njia za kupita. Baada hapo utafungua hiyo biashara yako, kwa sababu utaangalia hali ya usalama hapo namna ilivyo. Lakini kingine, kama hauko tayari kuandamana, pia angalia nguo utakayovaa kwa siku ya kesho au wakati wa maandamano, ambayo itakuwa haina viashiria na wale waandamanaji, iweze kutofautisha wewe unayeandamana, yule anayeandamana na wewe ambaye huandamani. Nguo ambazo mara nyingi huwa zinaonyesha amani ni nguo nyeupe. Jitahidi sana kama una nguo yako nyeupe siku ya kesho ivae, ambayo haina maandishi yoyote, au kama ina maandishi ambayo haitafsiri harakati yoyote. Nguo ambazo unapaswa kuepuka kuzivaa kwa siku ya kesho ni nguo nyekundu, nguo za chama chochote kinachoandamana na ambacho hakiandamani. Utakutana na watu wamevaa t-shirt za Chadema, wewe umevaa CCM, wakakasirika kwa kupiga wakihisi kwamba CCM ndo serikali hiyo hiyo. Wewe umevaa nguo za Chadema, hauandamani, polisi wanatafuta waandamanaji, umekaa pembeni, watakukamata wakiamini kwamba wewe ni Chadema. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia aina ya nguo ambayo utaivaa kwa siku ya kesho ili usipate matatizo. Lakini kingine, epuka kukaa katika mikusanyiko ambayo inajadili masuala ya siasa au inajadili mambo mbalimbali. Ni siku ambayo unapaswa, kama upo kazini, kaa kazini, usitembee tembee kwenda katika maeneo ambayo yataonyesha upo katika mkusanyiko au haupo katika shughuli rasmi, maana huenda hizo njia zikawa zina ulinzi na zikatupiwa jicho sana na polisi, lakini pia mtaani pia ukajikuta na wewe upo katika shughuli zako, lakini ukaonekana ni mwandamanaji, ukachukuliwa hatua ambazo hazikuwa katika planning zako, kwa sababu wewe labda haukupanga kuandamana. Kwa hiyo angalia sehemu za kusimama, angalia unachokiongea, angalia unachokifanya. Kama haufungui biashara yako, ondoka kabisa katika eneo hilo. Unaweza kukuta mtu amefunga biashara afu anasimama mbele ya duka, waandamanaji wanapita pale mbele, bado pia utakutana na machangamoto ambayo ungeweza kuyaepuka. Kitu kingine, epuka kuchukua simu yako na kurekodi matukio yanayoendelea ya watu wanaoandamana. Yaani wewe huandamani, unachukua simu unapiga picha wanaoandamana. Wale wanaoandamana wanaweza wakakasirika, wakahisi unawarekodi kwa ajili ya kutuma taarifa zao au waandamanaji sehemu ambazo zitawaletea matatizo. Kwa hiyo jitahidi sana unapotumia simu yako kwa siku ya kesho na siku zote za maandamano, usitumie kurekodi watu wanapopita, watu wanachokifanya, watu wanachokiongea. Kama wewe sio mwandishi wa habari na hakuna sababu yoyote ya kutumia simu yako kurekodi na wewe haujataka kuungana na watu ambao wanaandamana. Kitu cha mwisho kabisa kwa yule ambaye haandamani, chukua tahadhari, tembea na wewe na maji pia. Unaweza kuwa hauandamani lakini likapigwa bomu la machozi likapita sehemu ambayo upo, ili lisikudhuru, natakiwa uoshe sura yako, kwa maana kusafisha macho ili uwe salama zaidi. Kama hakuna sababu ya kwenda mjini kwa siku ya kesho, usitoke kabisa, kaa nyumbani kwa sababu ya kuepusha baadhi ya matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza. Kwa wale wazazi wenye watoto wenye wanafunzi, wajitahidi kwa siku ya kesho kama wanaweza wawasindikize shuleni. Kama hauwezi kuwasindikiza shuleni, basi wabaki nyumbani hadi kuangalia huo upepo wa siku ya kesho, je, uko vipi? Mtoto kukosa masomo kwa siku moja au mbili haina athari kubwa sana kama akaenda alafu asirudi au akabugudhiwa au akapata majanga mbalimbali.
Kwa hiyo ningeshauri tu wenye watoto Dar es Salaam kwa siku ya kesho wachukue tahadhari ya kuwapeleka shuleni. Kama wanapanda school bus ni bahati njema. Lakini pia wanaweza kuwa wanapanda school bus lakini una gari yako binafsi. Hebu jipe muda wa kuwapeleka watoto wako na kuwafuata, hasa katika hizo siku mbili ambazo bado hazieleweki kitatokea nini. Lakini pia hata wale ambao hawaandamani wako kwenye usafiri wa umma wachukue tahadhari ya namna ambavyo wanakaa kwenye magari. Tumeona kifo cha Aquilina kilipotokea, wakati mwingine askari anafyatua risasi, bahati mbaya inaenda kumlenga mtu ambaye hahusiki. Kwa hiyo tujitahidi kuchukua tahadhari kila tunaposimama kwa siku hizi ambazo hayo maandamano kama yatafanikiwa. Hiyo ni kwa wale ambao hawako tayari kuandamana. Kwa leo ni dondoo hizo tunaona zinatosha. Mimi ni mwanafalsafa mweusi, tutaendelea kujuzana kadri ambavyo haya mambo yanakuwa, kitu gani kifanyike. Lakini kwa yule ambaye anaona ana nafasi ya kuzuia maandamano yasitokee, ana nafasi ya kufanya hivyo, na yule ambaye anaona kwamba ana sababu ya kuandamana pia anaweza akachagua njia nyingine ya kuandamana zaidi. Kama anaona kuna uwezekano wa kuacha, basi akaacha, lakini kama anasema anaandamana kwa amani, basi iwe amani kweli, kwa sababu ya kila dakika na kila sekunde ya amani tulionayo inamtegemea mtu mmoja mmoja. Yaani kila mmoja asipotimiza wajibu wake hatuna amani. Kila mmoja anapotimiza wajibu wake pia tuna amani.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.